Twamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Taala fi ula kwa kutuwafikia tena katika mwaka huu kuweza kufika sehemu kama hii tukufu mbele ya ndugu zetu, wakubwa zetu, waalimu zetu, na lengo kubwa la kutembea sehemu kama hii na kufika ni kupata zile nafahat na madad ambazo kwamba ziko ndani ya sehemu kama hii, na haswa sehemu hii ya Alhabib Saleh ibn Alawi Jamal al-Layl. Wa fi aknafi lamu li habibun tamakkana hubbuhu baina aljawanih la'alli an amassa bihurri wajhin makanan massahu qadamun li Saleh, kama ambavyo kwamba kasida maarufu yajulikana. Sehemu kama hizi ukifika wewe ni sehemu za kuchukua, ni sehemu za kupokea, si sehemu za kutoa. Walakin ule ufungamano ambao kwamba uko kama tulivyosikia ni kushirikiana katika mambo kama haya ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujaalie ni katika watu wa kheri. Mwenyezi Mungu wanafunzi ambao kwamba wako awape ilmu yenye manufaa, awabarikie katika ilmu yao, awajaalie ni minal ulamai alamilina insha Allahu taala, awajalie ni wenye kufuata njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitu ambacho kwamba nitapenda tuhusiane kama tulivyokuweko wingi hapa, na si wingi, ni sote katika ilmu. Hakuna mtu hufika pahali haitwi tena talibul ilmi, hakuna. Hata upate ilmu namna gani, hata ubobee namna gani, lakini kila wakati wewe watafuta ilmu. Sema tu nidhamu. Hufika wakati mtu akaitwa ustadhi, akaitwa shekhe, akaitwa imamu, lakini si maana ya ule ustadhi ni kuwa ashafika haendi mbele. La,